Naitwa Sofia Joseph Marwa, ni mkazi wa kata ya Nkende, mtaa Romoli. Mimi kwa kweli nimekuwa na majonzi makubwa sana, kwa sababu tarehe 27 kwa jana walituvamia kuja kutunyang'anya eneo kwamba wafanye maendeleo ya shule. Kwa kweli ni kwamba hawatutendei haki. Familia yangu jamani, nalitumia na familia yangu, natumia hao ni watoto wangu wanaosoma, wanasoma kwa sababu sisi tunatumia kilimo, na mzee una umri umeenda, sina pa kwenda jamani. Mimi Mama Samia naomba nisaidie kabisa, nisaidie kwa sababu sina pa kwenda. Hao ni watoto wangu wanasoma, wengine wako shule ya msingi, wengine wako sekondari. Jamani Mama Samia, mimi sina pa kwenda, ninalima bamia, nalima chakula, watoto wanaagizwa jamani, chakula nipeleke shuleni, michango ya shule. Mama Samia, sina lolote ile, na mzee wangu tunatumia kulima na kufuga ng'ombe, tunafunga kwenye hili shamba. Mama Samia, mimi naomba unisaidie na familia yangu kwa sababu sina pa kwenda kabisa. Mama Samia, wewe ni mama kama mimi, kwa sababu mama unaijua familia mama yangu, naomba unisaidie Samia, nina familia yangu, nitawapeleka wapi watoto wangu wanasoma? Mama, naomba unisaidie na familia yangu, maana niko chini ya miguu yako mama. Sisi ni wana CCM mama, tunakutumikia masaa yote mama. Naomba unisaidie Mama Samia kwa sababu sina pa kwenda na familia yangu. Unavyoiona hii familia inakutegemea wewe mama, kwa sababu sina pa kuwapeleka. Natumia kilimo hicho hicho, nanunua mavazi ya shule mama, unavyoviona vitoto vyangu hapa. Mzee mwenyewe ndio ana miaka sina kitu mama, utusaidie, tunakuomba Mama Samia utusaidie, wametunyang'anya eneo.
Mimi kwa majina naitwa Mkami Mwita, ni mkazi wa mtaa wa Lomoli. Kwa swala la huyu mzee, kwa sababu ni mwanamtaa mwenzetu, kiukweli imekuwa ni kama taharuki. Imekuwa taharuki kwa sababu kuu tatu. Sababu ya kwanza, tulivyojaribu kumuuliza baada ya kuona maaskari wamekuja kwenye eneo lake kwamba agizo la mkuu wa wilaya lilosema uende kwenye ofisi yake, je, ulifika kwa ajili ya mazungumzo kama alivyoagiza? Mzee alitueleza kwamba alifika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, lakini aliowakuta wakamweleza kwamba mkuu wa wilaya amepata likizo ya ghafla hadi tarehe 5 au tarehe 6 mwezi wa pili ndipo arudi ofisini kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Migogoro ya maeneo ambayo tunayo katika mtaa wetu, japo unabebwa mgogoro wa mtu mmoja, kwa sababu huyu mzee aliwahi kuwa mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo chochezi zile za kisiasa na migogoro mingine ya kijamii na koo huenda ndio inasababisha hayo. Lakini kwa jambo kama la jana tarehe 27, askari kuja kwenye mtaa wetu wakiwa na bunduki wakapima maeneo mawili tu ambayo yana mgogoro, na ili hali mtaa wetu wote wa Lomoli na mitaa jirani haijawahi kupimiwa viwanja vyao. Sasa tunashangaa, kesho inaweza tukashangilia kwa huyu mzee, leo tunashangilia kwa huyu mzee, kesho inaweza ikatokea kwa mtu mwingine, na yeye tena wakaja hivyo hivyo, wakiona kuna eneo ambalo labda mtu haja ni kubwa, wanataka walipunguze, wakaja wakamnyang'anya kwa muundo huu huu. Inaweza ikaja hata kwa mzee wangu wakamnyang'anya, au kwa mtu mwingine wakamnyang'anya. Sasa tulikuwa tunaiomba serikali, naamini kabisa mama yetu ni kiongozi ambaye ana nia njema sana na watu wake. Ya huyu mzee, na kama ambavyo mama mmesikia analia, anasema watoto, wananchi, naomba tuliangalie hili kwa jicho la pili. Kesho na kesho kutwa watoto hawa wanakuwa ndio machokora, tunaanza kulalamika kwamba tuna vibaka kwa sababu wamekosa sehemu za kwenda, hawataenda shule kama mama anavyosema, na kilimo kweli. Na ukiangalia asilimia kubwa mtaa wa Lomoli, uti wa mgongo wa kipato chetu ni kilimo, hatuna kipato kingine. Swala la pili, huu mgogoro wa kisiasa ambao kiukweli sio kwa ardhi hii tu, sio mgogoro huu tu. Tumeshaona watu tunatishiana hata kwenye vijiwe. Kuna timu Komote na kuna timu Chambili Mafyeko, wote wanahitaji udiwani kwenye kata hii. Sasa kama kweli hili jambo la kisiasa linaleta migogoro, tunaomba viongozi wa chama na viongozi wa serikali muingilie kati huu mgogoro, maana utatuletea shida, utavunja amani kwenye mitaa yetu, hatutaishi kwa amani. Na jambo la tatu ambalo nilikuwa naomba serikali tusaidie, kama inawezekana, wapite kubaini maeneo yote ambayo wanavyoeleza, sisi hatukuwepo, wanasema miaka ya 77 kijiji kililima. Wapite wabaini maeneo yote ambayo vijiji vililima. Kama kweli maeneo yote yako wazi na au yanastahili kunyang'anywa ambao walipewa miliki, Na viongozi waliokuwepo, kwa sababu tunaona kwenye zile barua alivyomwasilishia mkuu wa wilaya kuna mihuri ya mwenyekiti wa kijiji, kuna baraza la ardhi ambalo lilihusika, lakini leo tunaona mzee huyu ananyang'anywa haki yake. Tunaomba vyombo vya usalama, tunaomba serikali na viongozi wa chama, kama agizo pia la makamu mwenyekiti mpya wa chama Comrade Steven Masatu Wasira alisema, na mnukuu, kwa maeneo yote ambayo ni zaidi ya hekari 25 ambayo wanavijiji walipewa, serikali kama inahitaji kuiendeleza chini ya hekari 25 wafanye settlement na wanaokalia maeneo hayo, kwa sababu nia ya chama na ilani ya chama sio kukandamiza wananchi, sio kuumiza wananchi. Chama chetu kina lengo jema kabisa la kuhakikisha usawa, la kuhakikisha amani, la kuhakikisha usalama kwa wananchi wao. Kwa hiyo tunaomba viongozi wa chama, tunaomba viongozi wa kiserikali mliangalie hili kwa jicho la pili. Tusiweke tu mgogoro wa koo, tusiweke mgogoro wa kisiasa, tusiweke fitna na chuki ambazo zimejengwa toka kipindi cha mababu zetu, tunazileta mpaka leo na watu kisiasa. Naamini serikali yetu na chama chetu mna nia njema kabisa.
Jina naitwa Mohamed Mwita, nakaa mtaa wa Nyamitembe, jirani na mtaa wa Romoli. Kipindi hicho huyu jamaa anapewa hii eneo, mimi ni mmoja wapo ya watu niliohusika kumgawia ardhi hii. Kwa hiyo hata siku mkuu leo alipokuja, barua yake ndiona saini yangu ipo kwenye hiyo barua. Kwa hiyo mimi nathibitisha kwamba hii kweli alipewa kihalali na serikali iliyokuwa inaongoza wakati huo, na alipata pewa kwa vigezo vinavyotakiwa.
Ombi langu nilikuwa naomba kama hilo shamba wanalichukua tupewe fidia au tukatiwe sehemu nyingine ambayo tutakuwa tunaitumia kwa kutunzia familia zetu.